Kwa mtazamo wako, hivi CCM na serikali wote ni watakatifu ama wote ni mashetani? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia na maandiko nitakayokwenda kusomea hapa ni kwamba ni vigumu sana watu wa nia mbili kwenda pamoja kwa muda mrefu. Ni vigumu sana watu wa nia mbili kwenda pamoja kwa muda mrefu. Aidha, wenye haki waliojihisi wana haki hawajijui kwamba walishabadilika na kubadilishwa kitambo na wamekuwa mashetani, kama CCM na serikali ni mashetani kwa 100%, au kuna waovu ambao walikuwa walevi, walikuwa wauaji, walikuwa wazinzi, ama ni walevi au ni wazinzi au ni wauaji, wameshabadilika kuwa watakatifu bila wao kujijua. Lakini watu wa nia mbili tofauti hawawezi kwenda pamoja kwa mujibu wa Biblia. Lakini tahadhari ambayo kabla sijasoma maandiko hapa nataka kuiweka pia ni kwamba mimi nitoe nasaha na rai na wito kwa CCM na watawala kwamba vyovyote mtakavyo nifanya sawa tu, lakini hiki ninachofanya ni moja ya uhubiri. Ingawa tafsiri mlio nayo sasa hivi ni kwamba mhubiri atakuwa halali na ataonekana kuwa na ubiri ikiwa atasifia kila kitu kitakachofanywa na CCM au na serikali. Ila mimi ninachojua, kwa kuwa kuna hukumu mbele, kuna maisha baada ya haya, mimi naona ni vema nitimize wajibu wangu hata kama utanigharimu kama ulivyonigharimu. Kuna sera ambayo kwa sisi ambao tunakutana na watu wengi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu huu, kuna sera inayoonekana ni kama kila mtu aliyeko serikalini au kila mtu aliyeko CCM anayo mamlaka ya kutafsiri kwamba hiki kitu kinaipinga serikali au kinakipinga chama, na akitafsiri kwamba lugha hii hasa kwa watu wa aina ya kama mimi hivi ambaye si ndio ndio kila kitu. Sasa akitafsiri kwamba huku ni kupinga chama au huku ni kupinga serikali, anao uwezo ye mwenyewe wa kujipangia ni njia gani afanye ionekane ametetea chama au ametetea serikali. Yaani yeye anapanga tu kwamba nadhani kuua. Nimesema hayo ni mambo ambayo tunakutana nayo kwenye ulimwengu wa roho. Aidha kuna CCM nyingine iko kwenye ulimwengu wa roho, kuna serikali nyingine iko kwenye ulimwengu wa roho. Ni hivyo. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu anapanga tu kwamba anatafsiri yeye mwenyewe kwamba nadhani huyu mtu nikimuua nitakuwa nimetetea chama. Huyu mtu nikimuua ama nikimtesa, nikimteka, nikimpiga, nikimfilisi, nikamwekea ugumu kwenye eneo moja mbili tatu, nitakuwa nimetetea serikali au nimetetea chama. Kitu ambacho sasa ni kama vijana mbalimbali walioko kwenye chama ama serikali wamepata dili pa kulipizia kisasi juu ya mtu yoyote ambaye hata kama wamekosana kwenye michepuko huko, ama alimtaka atoe kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kufanikisha mambo yake, au kipande fulani cha shamba hajafanya. Vijana mbalimbali wamepata dili, wamepata ulaji, kwa sababu sasa kwanza unatafsiri chochote kwamba huku ni kupinga chama.
Huku ni kuipinga serikali. Alafu mbili, adhabu ya kuitoa ili utetee chama na utetee serikali, wewe ndiye unayeipanga. Kwa hiyo lolote mtu amevaa suti kama hii unaitaka, unao uwezo wa kusema ameipinga serikali ama amepinga chama, na adhabu ya kumpa aliyepinga serikali au kupinga chama unayo wewe. Na hiyo ni kitu ambacho unaona sasa sisi CCM tu, na ninaposema serikali kwa sasa, mahakama ni serikali, majeshi ni serikali au ni CCM. Kwa hiyo hata walioko majeshini huku, usalama wa taifa, polisi, mahakimu, majaji, kwa sehemu kubwa unaona tu atasimama nyuma ya sharti la anayesema anatetea chama au anatetea serikali. Hana la kubishia kwamba huyu mtu hapa hakuwa hii nia ilikuwa njema huku. Anyway, sasa serikali CCM kweli walipofika sasa hakuna wa kuongea jambo ambalo hawatapenda. Yaani lazima wote waongee jambo ambalo wanapenda. Na tutawezaje? Wanadamu tumeshindwa kumpendeza Mungu, kumfurahisha Mungu. Tutaweza kweli kufurahisha chama na serikali wote? Na ukumbuke kinachoweza kumfurahisha huyu mwenyekiti, huyu katibu, huyu askari, huyu usalama wa taifa, huyu, sio kinachoweza kumfurahisha yule mwingine. Mwingine huyu atafurahi zaidi kama atachukua mke wako, atachukua shamba lako, atachukua kila pesa ulionayo, atakuwekea kodi kupitia TRA na vitu. Mwingine huyu hatapenda hicho, atapenda kile. Hatuwezi, shortly ni kwamba hatutaweza kuwafurahisha wote. Haiwezekani, ni vigumu. Mwisho wa siku, kama njia pekee mnayoona ya kukubalika, kwa sababu inaonekana kutetea chama, kutetea serikali ni dili, ila kwa namna ambavyo unaweza kumuita huyu ni mkaidi, ni mpotoshaji, anapinga chama, anapinga serikali, vile anavyojisikia. Na inaonekana kila anayefanya kazi hiyo ya kuadhibu, kuumiza watu watakaotafsirika wamepinga serikali au chama, wamekashifu, ni wakaidi, wana kiburi. Kila anayeweza kumdhuru, kumuumiza, kumpoteza huyo ni kama ndiyo tiketi ya kukubalika ndani ya chama na hatimaye kutambuliwa, kupewa tu nafasi, tu vyeo, kuwekewa mazingira rahisi ya kwamba unaweza ukapata cheo kile ama posho na vitu kadha wa kadha. Nitasoma vizuri ama kusema vizuri kaeneo kama kaeneo haka nitakaposema title inayosema kwamba Tanzania ndiyo itakayoinua mfalme mnyama atakayepinga Ukristo, kwa sababu Ukristo nitakaosema hapo si wa kubeba Biblia, si wa kusema Bwana asifiwe, ni Ukristo wa mambo mema, Ukristo ambao unatafsirika kwa mtu anayefanya mema au kupinga mabaya, ambao unaweza ukashangaa hata wengine wanaoitwa wakereketwa, wanaharakati wakawa ndo Wakristo kwa sababu ya tabia hizo. Nitafafanua kwa kina hapo, bila shaka utanisikia. Sasa nirudi kwenye title kubwa. Najua hapa hata kama nimechelewa kuja kusoma Biblia au kusema title, najua wahusika wamenisikiliza, kwa sababu yani kumsikiliza mtu ambaye inaonekana hatungi mkono kwa kila kitu ni dili, kwa sababu unaweza ukapiga hapo ukajipatia nafasi, cheo, kukubalika mahali. Kwa najua hapa hata kama nisasoma maandiko haraka haraka najua hapa nimesikilizwa kwa utulivu. Sasa mimi nitabaki kuwa wa Mungu na kuamini ubinadamu una thamani kuliko posho, kuliko cheo, na nitasimama katika haki, wema na kupinga dhuluma, kupinga ubaya, kupinga uonezi kwa gharama yoyote ambayo moyo huo na nia hiyo itanigharimu.
sawa na nilivyogharimika ama hata zaidi ya nitakavyogharimika. Narudi sasa kwenye klipu na title mama kwamba je, CCM serikali wote ni mashetani ama wote ni watakatifu? Na ukumbuke nasema haya sababu najua kuna moyo wa mtu naweza kuubadilisha, hata kama inaonekana duniani kwa sasa fashion ni yeyote aliyekuwa na wema fulani ni kuendelea kuwa mbaya. Yaani ni vigumu sasa kuona mtu aliyekuwa na moyo mbaya akibadilika kuwa na moyo mwema. Sasa hivi kila aliyekuwa na moyo mbaya aliyekuwa na moyo mzuri, njia pekee anayojua anaweza akapata cheo, anaweza akaendelea, ni kuendelea kuwa na moyo mbaya, anaweza akapata posho. Sasa mimi najua kwa neno la Mungu haya yanayosema yanao uwezo wa kushawishi, kutiisha moyo wa mtu mmojawapo ukaona uwezekano wa kuwa mwema, kwa sababu huenda unaweza ukajua au akaona uko mwisho, unaweza ukawekwa mwisho. Nimeshangaa sana kwa habari ya kufariki kwa Manji, nikasema hata wa jamaa wazuri hawa kweli wanaweza kufa, ingawa unaona ni kama unaweza kufa hasa ni wale wanaokuwa wako nje ya system fulani, lakini unasema hawa nao ni kama kweli wanaweza kufa. Of course vyovyote system ilivyosukwa hamtaishi milele, lakini hii vifo vya mapema ambavyo wanakufa, amekufa, ameondolewa mtoto wangu na tunakufa kina sisi wadogo wadogo, vinaonekana katimu fulani hivi hakafikiki, katimu fulani kanaonekana hakafikiki, kale katimu akawezi kufa, kwa sababu vifo nishakwambia, vifo vya Afrika asilimia 99, 99 ni vifo vilivyo programmed. Hiyo nanena kwa jinsi ya roho, vilivyo programmed ni vifo vya watu kupanga nani afe kwa njia gani, vifo vya Kiafrika. Sasa kuna vifo kifa mtu fulani anasema na hawa jamaa wanaweza, hawa wanaweza, hata kama wamesuka kiasi gani mipango ya wao kulindana na kuwa salama, lakini wanaweza. Simaanishi Manji ni mtu mbaya, lakini kuna kifo tu mtu akifa kinaweza ikawa kinakupa picha kwamba kumbe na timu ile vijana wale, kwa sababu kuna vijana fulani sasa unaona vijana, unaona ni kama kila siku wana apply kwa shetani. Shetani tunaomba si tuwe mashetani wenyewe. Yaani tuna roho mbaya, lakini tunataka tuwe na roho mbaya zaidi, kwa sababu tunaona ndo njia ya kuendelea kubaki kwenye level hizi za juu na kupanda zaidi. Vijana fulani. Anyway, nirudi hapa kwenye hiki ambacho ninakiongea hapa. CCM wote au serikali wote ni mashetani au wote ni watakatifu? Kama sivyo, watu wenye nia mbili hawawezi kwenda pamoja. Nianze na andiko hilo katika Amosi. Nianze na andiko hilo katika Amosi. Amosi sura ngapi hapa? Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana nia? Wasipokuwa wamepatana nia. Sasa nisome taratibu na maisha ya Mungu ikiwa ana watakatifu wake kwenye eneo fulani. Watakatifu wana tabia gani? Ama namna nyingine ni kwamba, je, mambo yote yanayofanywa na CCM na serikali yote ni mazuri? Kwa sababu kama kuna mabaya, tulitakiwa tuwe tunaona watu ambao kama ni watakatifu, kama ni wenye haki wamo mle ndani, aidha wakijiuzuru au wakipiga kelele ya kuyapinga yale kwa kiwango cha kusurubishwa, mithili ya Mpina, kama Mpina alikuwa anatetea jambo jema. Sasa nisome katika Warumi sura ya kwanza, nianzie mstari wa 29 mpaka mwisho. Tabia za Mtakatifu kama yupo, kama hapo kwenye kundi hilo, kwenye hao watu wanaendelea mbele, pana mwenye haki na mtakatifu, au kundi hilo ni la watakatifu, pana mwenye dhambi. Nisome kinachotakiwa afanye huyo mtakatifu kwa mujibu wa Biblia. Nje na hapo basi hujui utakatifu ni nini, huijui haki ni nini, hujui Mungu ni nini, na utakuja kunikumbuka kwa sababu kuna siku utaona ulitakiwa usikie haya, kwa sababu kuna mazingira mengine linaweza likatokea jambo ukakuta na wewe uko attacked, unaanza hapana, mimi sikuhusika, mimi nilikuwaga kimya. Sema a. Kwa mfano pengine, mfano mmoja imetokea Kenya, karibu kila mbunge ambaye alipigia kura ya ndio, na hata kwa sehemu kubwa ni kwamba aliyekuwa kwenye chama fulani hicho wanachoita kwa Kenya Kwanza, ni kama baada ya mambo kutibuka. Sisemi Tanzania itatibuka kwa njia hii tu, nachosema ni kwamba kuna hukumu ya Mungu. Yalipotibuka, kila mbunge, kila mtu mwenye kacheo aliye kwenye chama kile alijua niko kwenye hatari, kwa sababu kwa vyovyote vile, hata kama nilikuwa kimya kiubinadamu, ni tafsiri ya kwamba nilikuwa naunga hayo yaliyokuwa yanafanyika, kwa sababu ni afadhali adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Afadhali mtu anayetetea hadharani ushetani kuliko anayeupinga kimoyomoyo, kibinadamu na kimungu. Nasoma maandiko hapa, soma maandiko hapa katika Warumi 1 mstari wa 29 anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa, uovu na tamaa mbaya, wamejaa na usuda, wamejawa na uuaji, wamejawa na fitina, wamejawa na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, yani kuchukia matendo mema. Mungu ni matendo mema. Mungu sio herufi hizo au hewa fulani au kule angani. Mungu ni matendo mema. Ndio maana penye ukiona imefanyika ajali, mtu ameferi kapata hasara, wanasema shetani amejiinua. Ukiona mtu amefanikiwa, amemsaidia mtu, amemponya mtu, amefaulu masomo, amepata fedha fulani, wanasema Mungu amejiinua. Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Kwa ukisikia popote ambapo Biblia inasema wenye kumchukia Mungu, maanake wenye kuchukia aina yoyote ya wema au mtu yoyote, kumchukia mtu yoyote mwema na kumwona na kiburi anajifanya, tutamuonyesha, ni wenye kumchukia Mungu hao. Wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio ambao baba wa mwenzio ni wako, watu ambao hata mtu mzima kwako anapoongea wewe unachoangalia ni maslahi yako na upigaji wako, ama hata wazazi wenu kabisa wa kuwazaa. Kwa sehemu kubwa wengi huwa hamutii kwa sababu ya malengo ya umalaya, ulevi na posho, mali mnazotaka kuwa nazo. 31, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, Watanzania wenzao, wanapenda maslahi tu ya wale ambao wanaweza kusapoti wao wakapata posho, cheo na wakasafiri kwenda kwenye nchi hizo, kwenye kile wanachoita kula maisha, kumbe wanakwenda kula ubinadamu ambao walitakiwa kuwa nao. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano. Okay, 33, nirudie 31, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. 32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, wanajua sana hukumu ya haki, haki ni nini, wanaijua sana haki ni nini, na ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, mwisho wa ubaya ni aibu, upandacho utakivuna tu. Katika Ufunuo 13 mstari wa 10 anasema kwamba saa inakuja atakayeteka mtu atatekwa, atakayeua mtu kwa upanga atakufa kwa huo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu Na ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, yatawarudia tu. Wanayatenda hayo, na sio wanayatenda tu, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendayo. Kwa hiyo nataka nikwambie kibinadamu na kimungu, kibiblia, wewe jua kumwona mtu anatenda mambo machafu ya uuaji, ya dhuluma, alafu haujitokezi hadharani kuyapinga kwa namna ambayo itapelekea uingie kwenye hatari na hata kuuawa kwa niaba ya mtu huyo, wewe jua huko ni kushiriki mauaji hayo, dhuluma hiyo na ukatili huo. Zaburi 50 mstari wa 16 mpaka wa 22, Biblia inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi, mstari wa 17 huo, Zaburi 50 mstari wa 17, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. 18 sasa, ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Nimekwambia kama kuna mtakatifu au unataka utakatifu, uwezi ukawa na urafiki na wazinzi na wezi, utajionyesha dhahiri. Kama nani? Mfano wa mimi. Mimi ndio maana usalama wangu ulikuwa tu ikiwezekana nijiunge kwenye chama fulani cha Chadema au cha CCM. Mimi nikaangalia nikasema, kwa kipande kikubwa viumbe hawa, kwa tafsiri yangu na mtazamo wangu, mi naona wengi ni wazinzi wa kutupwa, walevi wa kutupwa, makatili na wanashiriki mambo mengi machafu. Mimi uchaguzi wangu ukawa hivi: mtakapofanya jema uko CCM, uko Chadema, hauna chama, hauna dini, una dini, nitaungana na wewe. Ukifanya baya nitakupinga. Hapo nimeambiwa kwa sehemu kubwa, hey, yani utakuisha. Amna shida. Nitatangulia tu kuisha, mtafuata baadaye. Lakini kufanya kama haya ya kina Msigwa, kufanya haya ya kina Msigwa haya, anyway, yanafunua tu moyo wake ni moyo gani. Sisemi Chadema alikuwa right, wako right, wanajua wenyewe, kwa sababu hapa sipo kufafanua CCM ni wabaya, ni mashetani au ni watakatifu, au Chadema ni watakatifu. Lakini kwa haya aliyokuwa napinga na baadaye unahamia kule kule kwa uliokuwa unapinga, mimi sidhani kama na yeye aliwahi kusema kwamba siwezi kutweza utu wangu kwa ajili ya fedha ama kwa ajili ya nikihamia CCM mniue. Si mniue, si mchome magari yangu, sijui. Mimi si wa aina hiyo, mimi siamini ubinadamu wa aina hiyo. Na wakati mwingine unasema hata ungeheshimika sana hata usipokuwa na mali, lakini usiwe na chama, useme huku Chadema nako naona hao. Lakini anyway, itakuwa CCM ni watakatifu yale hukujiona, itakuwa yale hukujiona. Na kuna maneno mengine watu wengine wanasema kwamba inabidi tuingie kwenye uchafu huo huo ili tukasafishe. Kwa mujibu wa Biblia, kwenye uchafu inabidi unaposafisha unakuwa dhahiri, unapinga huo ubaya nje ndani. Lakini kuushiriki ukisema unausafisha, sijui. Mimi hapa sipo kuchochea moja ya chama. Mimi hapa niko kuchochea ubinadamu, kwa sababu kwa mtazamo wangu huwa naona kuna baadhi ya sera za watu wa CCM na serikali mimi binafsi zimeniumiza pasipo na hatia, na kwa namna hiyo, kwa mimi, kwa hayo walioniumiza, mimi naweka ni kama hawa ni mashetani.
Na kuna mambo ambayo mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba haya mtu mwenye roho ya ubinadamu hawezi akayaacha yawe yanafanyika juu ya watu wasio na hatia. Kakikundi kadogo tu kajimilikishie mali kwa sababu ya malengo ya vyeo, wakati wengi wanataabika na kusumbuka. Mimi sijui watu wa Mungu, sijui. Zaburi 50 sasa mstari wa 19, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako, umemsingizia mwana wa mama yako, umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamu hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Wewe waishatutisha watu, waishaongea, waishasoma watu, sisi bado tupo tu. Jana mmoja niambia tuliwahi kuua Yesu na bado tuko tu, tuko salama. Uwe wewe tunaweza tukakutoesha na pasionekane pana kitu kimetendeka. Hapana, pataonekana. Sio kwangu, pataonekana kupitia kwako. Kwanza huwezi ukamuumiza mtu moyo wako ukasikia raha. Kwa kadri unavyoumiza watu ndivyo utakuwa unavuta sigara, unavuta bangi, unazinizini ovyo, unalewa, kwa sababu huwezi ukawa unaumiza mtu ukawa na raha. Ndio maana vijana fulani waliwahi kusema kwamba imeonekana ni kama Tanzania ni ya 4 duniani kwa ulevi. Na kijana mmoja akacomment akasema napo kuna mafara tu wanaotuchelewesha, tungekuwa wa kwanza. Unajua sababu ni nini? Ni kwamba inawezekana namna za watu kuumiza watu na kuumizwa zimekuwa nyingi, na ndio maana wote wanakwenda kukutana sehemu moja ya kunywa mipombe ili ajaribu kujiparaha. Mara nyingi asilimia kubwa pombe huwa ina chanzo chake ni umeharibu sana vya watu, umefanya sana mambo ya hovyo, au umetendewa sana mambo ya hovyo. Kasoro akina sisi ndio ambao hatutaingia kwenye uovu kwa sababu ya magumu na mabaya tunayotendewa. Kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 11. Sasa haya ndio maamuzi. Hapa nasoma maamuzi ya mtu ambaye akiona kuna dhuluma, kuna watu wanatendewa ndivyo sivyo, maamuzi yake huwa hivi. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Jue wanapigana, lakini anamwambia aliyemdhulumu, wewe ndio unayempiga huyu. Kama anarudisha, anajihami tu kwa sababu ya vinamuuma vitu alivyochukua. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, kwa nini unampiga mwenzako? Ukishakuwa mtu wa haki, automatically unakuwa mwamuzi. Hautapenda kuona mtu anaonewa isivyo halali, na hicho ndio kitakachokufanya ukimbizwe, ufukuzwe ama uokoe jamii hiyo. Uwindwe ili uwawe ama uokoe jamii hiyo. Hiyo ndio utakatifu, hiyo ndio kuwa mwenye haki. Swali langu ni je, CCM na serikali sasa ni watakatifu wote au ni mashetani wote? Kwa mtazamo wako. Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Hicho hicho kisa cha Musa ni kusomee katika Ibrania 11 uone vile kinavyotajwa. Ibrania 11, maamuzi ya mwenye haki kama amekaa katikati ya watu wenye dhuluma, wenye uonezi, wenye wizi, wenye ufisadi na ubaya wa kila aina.
Ibrania 11 mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Akihesabu kwamba kuteswa, kushutumiwa, kwa sababu Kristo yupo miaka yote. Ukisikia Kristo ni mambo mema, Yesu Mungu ni mambo mema. Kushutumiwa kwa watu wema, kuteswa kwa watu wema ni jambo la maana kuliko kujifurahisha katika dhambi, katika raha, cheo ambacho ndani yake wanaokupa au wewe mwenyewe unashiriki dhuluma, uuaji, utekaji, mateso ya watu na vitu kadha wa kadha. Hizi ni tabia za mtu mwenye haki. Anatakiwa awe na moyo wa maamuzi ya aina hiyo. Nje na hapo, kwa mujibu wa Biblia, tafuta maandiko we. Ni kweli unaweza ukashiriki kwenye sehemu fulani chafu, lakini kwa mwezi, kwa mwaka, umogo tu. Hapana dia. Hapana, na unaweza ukajikuta hata kama utakuja kupata nafasi yoyote, hautaitumia kuokoa watu, utaitumia tu wewe kujionyesha, kuwa na kaboasting tu fulani, kama nimefika hapa, nimekuwa hapa. Sababu njia ya kimungu ya kuokoa kabisa haijapita hapo. Wakorinto wa pili, kitabu cha mwisho hapa, Wakorinto wa pili sura ya ngapi? Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 sema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kifupi niseme, utakatifu hawezi kushikamana na uovu. Biblia hii imetaka kama kuna mtu atakushawishi mtakuwa na urafiki naye, italazimika lazima umfanyie mabaya, au anafanya mabaya, au namuona anafanya mabaya. Biblia imetaka umchukulie hatua kubwa. Imetaka umchukulie hatua kubwa. Nisome andiko hili. Soma andiko hili na nionyeshe maana ya kuabudu sanamu, sio kale kamsalaba au picha inayowekwa na Waroma. Kuabudu sanamu ni kufanya lile ambalo lilikatazwa kibinadamu ama kimungu ama kisheria, kwa sheria zile zenye ubinadamu. Kumbukumbu 13 mstari wa 6 anasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine. Kuabudu ni kutii. Twende tutii namna nyingine isipokuwa hii ambayo Mungu aliiweka, usioijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia. Usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue kweli, mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana, kukutoa kwa Bwana, kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Sasa hii muue sio muue wewe, umteke umuue, hapana. Hii muue ni kwamba ua urafiki na yeye, ua wazo hilo na ulitangaze, ili mtu mwingine yoyote asije akakukaribia.
Kukuletea, kukushawishi ama kuleta urafiki, kuunda, kushawishi urafiki, ukaribu na wewe, alimadam ana tabia za mauaji, hizo tabia za sheria na miungu mingine amejifunza kule kule, wanaendelea hivi kwa sababu wana ukandamizaji huu, hawaonei huruma hapa. Wewe huyo mtu muue, ua ile wazo lake, mpinge mbele za wote, ili na wengine wasije wakakusogelea. Nimetoa hiyo ambayo chambua sehemu, najua nimeongea na moyo wako wa ndani, na mpo mnaoshangaa kwamba isee, ila huyu alitoka kwa Mungu. Nimetimiza wajibu wangu, lolote litakalonikuta na linikute. Sina hatia, sijadhulumu mtu, sijaibia mtu, sijatukana mtu, sijaua mtu, lakini nimetimiza kazi na wajibu wa mhubiri. Ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ambaye ndugu yake atauawa, ili atishwe yeye, ashikishwe adabu yeye, anyamazishwe yeye. Ama heri afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja kumhukumu na kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.